Na sote tunatambua ama tunaelewa tunaelekea kuvuka mwaka, na tunapovuka mwaka huwa inabeba mambo mengi.
Wapeni wewe.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Wengi wanatamani sana jinsi vile ambavyo watakavyoweza kuona msimu huu, lakini wasiweze. Sema amen.
Amen.
Amina.
Lakini kwa ajili ya mapenzi ya Mungu tunatembea sisi kama vile tulivyo na nguvu na mamlaka zake. Hello?
Hallelujah.
Amen.
Hello?
Hallelujah.
Mungu ana kusudi ya kila jambo. God has the reason for everything. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo akisema ya kwamba zimirira, zimirira,
Semera, Mwami yanzimira, urugendo rwanje ararugasiza, Mwami yaranzimirira.
zimirira, lugendo rwanje, mwami aranzimirira. Mwimbaji huyu alikaa chini akachora vyema na akajiuliza maswali zaidi. Je, nini ambacho kinachosababisha ili kwamba nikaambia Bwana nzimirira? Sema amen.
Amen.
Amina.
Maana nzimirira ni kwa Kiluhya, lakini kuna kwa Kiswahili inamaanisha kwamba nitangulie. Sema amen.
Amen.
Amina.
Maana unaposoma maandiko inasema ya kwamba sio mimi ninayeenda, bali ni Baba anayeenda, lakini mimi ni kumfuata. Amen.
Amen.
Amina.
Tukubali sana kufuata, sio kuenda. Sema amen.
Amen.
Maanake sisi tunamfuata Baba, maana yeye ndiye anayetangulia na sisi tunafanya nini?
Mfuata.
Hello. Maana aliyeimba wimbo huu alijiuliza. Wewe unafikiria kwamba kabla aseme nitangulie alikuwa amefikia kwa nini? Na je, nitangulie alihitaji Baba amtangulie kwa jambo aina gani? Amen.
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 Yeye alihitaji Mungu amtangulie kwa jina aina gani? Je, alitaka amtangulie katika maasi? Alitaka amtangulie katika magonjwa? Ama alitaka amtangulie katika nini? Sema amen.
Amen.
Amina.
Maana alikaa chini akachora na ikakubalika katika moyo ya kwamba Baba nitangulie. Sema amen.
Amen.
Maana kwa sasa tunaenda kuvuka mwaka, tuelekee katika mwaka mwingine.
Mpya.
Sema amen.
Amen.
Ndio lazima tuambie Mungu afanye.
Tutangulia.
Nyasaye akore shina imire.
Atutangulia. Amen.
Maanake nahe imire, tutaweza kweli?
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba katika kila jengo ambalo unalijenga pasipo kumuhusisha Bwana, basi wafanya kazi bure. So lazima kubali Bwana afanye nini?
Akutangulia.
Atangulie. Mimi huwa ninafunza na ninasema hata kama uko na mchumba wako kwa nyumba, kabla ufanye kitu chochote, ambia Bwana nitangulie sana.
Tangulia.
Ujameni, omba kidogo, Mungu akupatie nguvu. Omba kidogo, Mungu akutangulie, ili kwamba hata yaisikia kosa sawa.
Sawa.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye safari ya wana wa Israeli ikawa ni nzito, safari hii ikawa ni ngumu. Naye Musa akasema ya kwamba licha ya kwamba nimeua Misri, Baba, ninaondoka. Farao akasema enda katika jangwa, lakini hautafaulu. Lakini Musa akasema ya kwamba hata kama sitafaulu, ni mipango ya nani?
Ya Mungu.
Amen.
Amen.
Alitambua ni mipango ya Mungu, ndio maana akasema kwamba nitangulie, nitangulie.
Mtangulie.
Sema amen.
Amen.
Fungua nami katika kitabu cha Hesabu 13. Hey, narika. Shu. 13, anza mstari ule tu wa kwanza.
Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, tuma watu ili waende wakaipeleleze nchi ya Kanaani niwapayo wana wa Israeli katika kabila ya baba zao.
Yes.
Mtamtuma mtu mmoja, kila mtu na awe.
Mungu mwenyewe alitambua ya kwamba mji wa Kanaani aliwaahidia wana wa Israeli, lakini licha ya kwamba aliwaahidia, hakuwa na uhakika kilichoko ndani. Jamaa ya bora Musa ya kwamba hata kabla hamujafika mji wa Kanaani, basi Musa jichagulie watu kadhaa waingie ndani ya ule mji ili wakapeleleze mji.
Aha. Amina.
Sema amen.
Amen.
Ili wakachungulie mji.
Aha.
Je, ni mji aina gani? Are you together?
Yeah.
Eh?
Aha.
Wakachungulie, wakajue kwamba je, ni mji aina gani? Ni mji mzuri ama ni mji mbaya? Maana tuliambiwa ni mji wa matunda. Sema imani.
Amen.
Mji wa kupendeza. Akamwambia kwamba Musa, hata kama nikutoa katika mji wa Misri na nikupa mamlaka ili kwamba uende katika mji wa Kanaani, kwanza watume wafanye nini?
Ukapeleleze.
Wakapeleleze. Sema imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watume watu kadhaa waende wakapeleleze. Naye Musa
Basi Musa akamtuma kutoka nyika ya Parani kama ilivyoagizwa na Bwana. Wote walikuwa ni watu walio vichwa vya wana wa Israeli.
Yani unajua napenda hii. Musa alipoambia kwamba enda watume, Musa akachagua viongozi mchungaji.
Aha.
Hakuchagua washirika, hakuchukua wale watu wanaochechemea, bali aliwachagua viongozi ili wakapeleleze mji ambao washirika wanaenda kuingia ndani.
Yes. Aha. Mhm. Mm. Aha.
Yes.
Ndio maana nimemwambia kwamba mwinjire khulibu kandi region mubula viongozi tawe. Si hata wewe mwenyewe unakaanga kama mtu mwenye usiojielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Musa akatambua, iwepo nitawatuma wala watu ambao watambui uongozi, hawataniletea habari ambayo nahitaji.
Aha.
Naye Musa akachukua viongozi walioingia mji wa Kanaani. Wafanye nini?
Wapeleleze.
Soma.
4. Na majina yao ni haya: katika kabila ya Reubeni, Shamua mwana Zakari.
Sikia.
Katika kabila ya Simeoni, Shafati mwana wa Hori. Katika kabila ya Yuda, Kalebu mwana wa Yefune.
16.
16. Hayo ndiyo majina ya hao watu waliotumwa na Musa waende kuipeleleza nchi.
Ili waende kupeleleza. Biblia inasema ya kwamba Musa akatambua ya kwamba na iwapo nitachukua watu tu hawataniletea habari nzuri. Akasema ya kwamba katika kabila zote 12 nitachukua mtu mmoja, na ndani katika ibada ya Mukuru Region nitachagua ndani viongozi watakaoenda kuwakilisha ibada hii.
Aha. Aha.
Sema imani.
Amen.
Na akachagua kila mmoja mmoja baada ya mwingine.
Moja moja. Ya mwingine.
Sema amen.
Amen.
Mungu ya kweli.
Yes.
Sio mnanielewa.
Mm.
Mmoja baada ya mwingine, ili wakaleta ujumbe kwa ajili ya ibada hii.
Ya mwingine. Mm.
Sema amen.
Amen.
Halo.
Hello.
Ili wakaleta habari ni kule ambapo tunakoelekea.
Mm.
Je, ni kuzuri ama ni kubaya?
Aha.
Mm.
Mwishae.
Yes.
Mstari wa 17.
Musa akawapeleka ili waipeleleze nchi ya Kanaani, Akawaambia, pandeni sasa katika Negebu, mukapande milimani.
20 enda 20 26.
18 20
Wakaenda
26. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni.
wao walipoenda katika mji ule wa Kanani.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Unaposoma maandiko inasema ya kwamba walikuja wakakaa kamati na wakasemezana wao kwa wao ya kwamba Musa anajifanya kwamba yeye ni kiongozi.
Aha.
Sema amen.
Amina.
Amen.
Kumbe pia viongozi wanapotoshaga viongozi. Biblia inasema ya kwamba wakasemezana wao kwa wao ya kwamba tupeleke habari mbaya. Are we together?
Yes.
Eh?
Mm-hmm.
Hao ni viongozi waliochaguliwa na kinara wao, lakini wakakaa kamati ya kwamba yule Musa anajifanya ndiye jemedari, wacha tupeleke habari mbaya.
Mbaya.
Kumbe kiongozi anaweza potosha kiongozi, mama, eh? Kwa sababu ameona kiongozi anaongoza mzuri, sasa ni lazima alete habari mbaya ili kwamba huyu kiongozi. Nimependa hiyo maandiko mzee.
Aha.
Viongozi kumbe wanaangusha viongozi. Sema sio mimi.
Sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Maana viongozi kumbe wanaangusha nini?
Viongozi.
Ukisoma pale maandiko inasema kwamba wakati kiongozi anapeleka kiongozi ili amtukana Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Sema sio mimi.
Sio mimi.
Mzee, umetambua mama kijiji. Eh? Kiongozi uliyeweka trust ili kwamba akuletee ujumbe, anaenda anakuletea ujumbe mbaya ili ufaili katika uongozi wako. Eh? Pastor Mirembe, umeiona hii maneno? Eh? Wao wakasemezana wao kwa wao ya kwamba tuende kwa Musa, lakini tusimwambie mambo ya ukweli, tumwambie mambo ya uongo, ili kwamba akaenda kumdhihaki Mungu wake, uongozi wake ukafeli. Sema hautafeli.
Hautafail.
Moshe Kamara Waswaka, hautafeli.
Yes.
Because when God is on my side, sema when God is on my side, no one can be against.
When God is on your side, nobody can be against.
Sema amen.
Yes.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado unajua napenda hiyo kamati yenye walikaa. Hata kama ningekuwa karibu ningechekelea. Kwa sababu kinara ambaye anaongozwa na Mungu, hata ukienda kinyume, nataka nikuambie unajidanganya. Maana Mungu atampatia ujumbe. Hakuna kilichofichwa chini ya ardhi ambacho Baba hawezi kileta juu. Maana walikaa wakaficha, lakini Baba mwenyewe akaleta wapi?
Akaleta juu.
Hii Maika. Hey. Hey. Ha? Hebu nisome hiyo maandiko. Nimependa sana huo mstari.
Mm.
Kama wewe ni mkiongozi, tafadhali enda usome, kwa sababu imethibitisha kwamba kuna watu ambao wanakaa kamati ili waangamize huduma ambao ulio nao, ili waangamize uongozi wako.
Mm. Yes.
Lakini kama umeomba vyema, vile nilivyosema, wacha Baba akakuongoze, ukamwambia simama nami, hata wao wakijificha, Mungu akatumia mmoja ili akaletea habari nzuri.
Nzuri.
Soma 17:10. Yes.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile.
Sikia habari kama baba mwenyewe aliyemtuma Musa akamwambia, enda, enda ufike mji wa Kanani, maana nimekuahidi.
Aha.
Lakini aliyeenda Kanani wakaleta habari mbaya, alinuka atanga Nyasaye rerere china ukweli. Halo,
Hello.
Halo.
kwa pamoja mama kijiji, tuko pamoja kweli?
Yes.
Ningekuwa ni wewe ningefurahi sana. Sema amen.
Amen.
Maana watakuletea habari mbaya, lakini Mungu ataleta nini?
Na nzuri.
Oh.
Nchi ile niliwatuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. 28. Lakini watu Watu wanaokoka katika nchi ile ni hodari.
Yani unajua, yani wakasema mambo mazuri kwanza, kumleta roho karibu.
Mm.
Unajua mtu akitaka roho yako mama kijiji, hatakuletea mambo malaino makuba malaika kabisa kumuyanza, lakini Mungu anakuelekeza kwa shimo, kwa sababu anakuletea mambo mazuri, ili kwamba wewe utakapokuwa na furaha, halafu ukuwe kama ile kondo ng'ombe kolaza mo na inaenda kichinjioni mo mo niite mshina kwa kichinjioni.
Mazuri. Mm. Mm. Mazuri. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba hata wakileta mabaya bado Mungu yupo.
Yuko.
Aha.
Hata hiyo simu ambio mtu ni kwa ugeni. Yes.
Mji yao ina maboma. Leki anakaa katika nchi ya Negebu.
Ameleki akawaambia kwamba na Ahimeleki anakaa katika ukingo.
Wa Negebu. Na Muhiti na Myebusi na Muamori na wakaa katika mlima na Mkanaani.
Yaani na Muhiti na Muyebusi na Muamori. Unajua, ninapenda sana maana Wahiti walikuwa ndio marafiki zaidi, na Muamori hakuwa ndio msaidizi, na Moshaka Moribesaka.
Aha. Aha. Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yorodani.
Yo. Hey. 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 Aha.
30.
Hey.
Kalebu akawatuliza watu mbele.
Ngoja ngoja, umeenda mbio.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Ninapenda ile habari ya watu ambao walitoa watu 12, watu 12, lakini ndani yao Baba akatenga watu wawili watakaoleta habari njema. Sema amen.
Amina.
Amen.
Mimi nataka Mungu akutengee Caleb na Joshua. Amen.
Amen.
Hata watu 12 wakikukataa, akutengenezea ndani mmoja atakaye kukubali.
Yes. Yes.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Manu, hata watu 20 wakikukataa, kubali Mungu akutengenezea ambaye ni Caleb na Joshua.
Mmoja. Yes.
Sema amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Ah? Kuna mama aliimba hapa wimbo akisema kachina, sijui kachina kalimukona kachina aliimba namna gani baba?
Jina lilimukona, jina lilimukona.
Inaimba namna gani maliza mama kijiji? Khare kachina kharere kha. Inaimba namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kachina kharere kha. Oh, makato libosaya. Sema amen.
Amina.
Nilipenda sana kwa sababu unajua mawe itasalia kuwa nini? Ukiweka kwa moto bado itasalia kuwa nini?
Ma.
Ukiweka kwa maji itasalia nini?
Ma.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ahadi ya Baba aliyoiweka inafananishwa na mawe. Ndio maana huwa anasema ya kwamba juu ya mwamba nitalijenga nini? Kanisa, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Kanisa.
Sema amen.
Amen.
Hata watoke watu 100 na milango zote za kuzimu, na mwamba itasalia kuwa nini?
Mm. Mwamba.
Ai.
Mm.
Amen.
Amen.
Mwamba itasalia kuwa nini?
Mwamba.
Mwamba. Sema amen.
Amen.
Na naomba Mungu akatuma Joshua na Caleb. Ha?
Yes.
Ha? Atakayeleta mioyo karibu.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Katika mwaka tunapoanza, kabla hatujaupeleleza, tunatuma malaika ukapeleleze.
Mm.
Amen.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Kabla hatujachungulia, tunatuma Mungu akachungulia kwanza.
Mm.
Amina.
Yes.
Wache Mungu atuletee habari ya ile mwaka iliyoko ndani, ili kwamba tunapokanyaga tunatembea tu nubuyanzi
Mm. Mm. Mm.
na furaha.
Yes.
Walikuwa wanaimba wanasema nyanyanga hobyanje, nyanyanga hobyanje,
Khubyanje. Nyanyanga khubyanje.
wai wanyasaye nyanyanga hobyanje, si ati vumilia.
Khuwali bwaya embananga khubyanje.
No. Makobe kanako tunakataa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati roho yangu majaribu. Watu wakikunywa mineral water na wewe unaenda kuchota pale maji nje unakunywa.
Tumie Joshua na Caleb. Sema amen.
Amen.
Melissa, na kutumia Mungu akuletee Joshua na Caleb. Mama kijiji, na kutumia Mungu akuletee Joshua na Caleb. Sema tu mama. Sema amen.
Amen.
Waliopanga habari mbaya na Mungu akaleta akiwa amekanusha kupitia kwa watu wachache. Sema amen.
Amen.
Waliopanga laana mbele yako, Mungu akalikanusha akaleta baraka. Sema amen.
Amen.
Waliopanga mizigo, Mungu akabadilisha akaleta amani. Sema amen.
Amen.
Wakasema ya kwamba lazima Kanani itabaki utupu. Mimi nazungumza leo, haitabaki utupu, bali itabaki na amani, itabaki na baraka.
Yes.
Pigie Yesu makofi mazuri sana, maana Mungu anaweza. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sinjira kusale. Naombea Mungu atume nini? Awatumie nani?
Joshua na Caleb.
Na Caleb. Sema amen.
Amen.
Mungu awatumie nani?
Joshua na Caleb.
Joshua na Caleb.
Ninaliita jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Hey. Ninaliita jina la
Ninaliita jina la Yesu,
Jina
Yesu, jina lenye mamlaka.
jina hilo lenye mamlaka. Ninaliita jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka.
Ninaliita jina la Yesu, jina lenye mamlaka.
Ita jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Ninaliita jina la Baba, jina hilo lenye mamlaka.
Lenye mamlaka. Ninaliita jina la Yesu, jina lenye mamlaka.
Ita jina la Yesu, jina hilo lenye mamlaka. Ninaliita jina la Yesu, jina hilo lenye uponyaji.
Lenye mamlaka.
Ninaliita
Ninaliita jina la
Naliita
jina la Yesu, jina hilo lenye
Yesu, jina
lenye mamlaka.
mamlaka.
Oh, Mtakatifu, ambia tu Baba, nitumie Joshua na Caleb ndani ya maisha yangu Baba,
Ninaliita jina jina hilo lenye uwezo.
Naliita
Jina la
nitumie Joshua na Caleb,
jina la
Yesu, jina hilo lenye mamlaka, lenye mamlaka,
angalau akanene mema, hata kama wamejipanga zaidi, hata kama kuna vikundi vizito.
lenye mamlaka,
Baba, ninaomba Joshua na Caleb ndani ya
lenye mamlaka,
lenye mamlaka,
ibada hii.
lenye mamlaka,
Ninaita Joshua na Caleb.
lenye mamlaka,
Ambia Baba, ninaita Joshua na Caleb.
lenye mamlaka.
Ambia Baba, ninaita ambaye
lenye mamlaka.
Uinuliwe Yesu mtakatifu,
Baba, katika jina la Yesu,
atakayeleta habari njema,
ishie milele.
sifa niwe sifa Jehova.
atakayeleta habari njema ndani ya ibada hii.
Asante Yesu
Tumaini Baba Yesu na mimi Baba, na kutumaini tu unaweza unatosha Baba,
Tunahitaji habari njema ndani ya kanisa lako.
Baba, ninaliita jina lako, ninaliita jina
Ninahitaji habari njema, ninahitaji habari njema, ninahitaji habari njema, ninahitaji habari njema.
la mamlaka,
Roho wangu tenda muujiza Baba, tenda muujiza, hata
Asante Bwana, wajua kwamba
Tutumie Joshua na
kama ni vikao Baba utaviharibu, hata
ninapoinua madhabahu hii, ninapoinua
ndani ya zangu Baba, ndani ya kusudi zangu Baba,
kama ni vikao, vikao utakuharibu Baba, utaviharibu katika
Zingira maombi.
ndani ya maisha yangu,
Bwana mfalme
jina la Yesu.
ndani ya watoto wangu Baba,
ajabu madhabahu hii, Bwana
Tuma
ndani ya kazi yangu
mfalme
Joshua na Caleb,
Baba, ndani ya mpangilio zangu
ajabu kanisa hili. Tenda
tuma Joshua na
Baba.
mema wewe ni
Caleb,
Yesu nisaidie
Jehova,
tuma Joshua na
Joshua na Caleb.
tawala hao wewe
Caleb,
Asante na unaweza Baba,
unaweza, mfalme wewe ndio uko na mamlaka.
tuma Joshua na Caleb, tuma Joshua na Caleb,
Injili imepita Jehova,
Ulisimamisha makanisa mfalme
tuma Joshua na Caleb,
tenda mazuri Baba,
ukaleta wale ambao
tuma Joshua na Caleb,
tenda mazuri Jehova, tenda
walihitajika mahali
tuma Joshua na Caleb,
mazuri Yesu,
leta wale
tuma Joshua na Caleb,
tenda amani Jehova, tenda amani Baba.
mfalme ajabu ambao
tuma Joshua na Caleb,
Yesu na Mungu Baba, Baba
wewe ni Baba ambao uko na mamlaka,
tuma Joshua na Caleb,
anasema
wewe ni
ndani ya ibada ya
inatosha,
Baba ambao unaweza.
kanisa, tuma Joshua na Caleb,
Baba anasema inatosha, Baba anasema
Tawala
ndani ya
inatosha,
wewe uko na
ibada hii,
Baba anasema inatosha,
mamlaka, tawala
tuma Joshua na Caleb,
Baba anasema inatosha,
mwenyewe,
Mungu wa uwezo,
Baba
wewe uko na
tuma
anasema inatosha.
mamlaka,
Joshua na
Yesu
uko na
Caleb
anasema inatosha,
uwezo mfalme.
ndani ya madhabahu haya,
Yesu anasema inatosha,
Nani kama wewe
tuma Joshua na
Baba
mfalme?
Caleb,
anasema inatosha,
Hakuna
mwana
Baba anasema
uwezo
uliyesubira,
inatosha.
ileta
Asante
tuma Joshua
uwezo,
Baba.
na Caleb katika jina la Yesu.
hakuna nguvu ileta nguvu, hakuna uko na uwezo, ni wewe ndio uko na uwezo.
Mungu ni mambo utatenda, Mungu ni mambo utatenda, Mungu kumwamini Mungu Jehova, Mungu kumwamini Yesu, zingira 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 Jehova Nyasaye.
Tenda miujiza Baba ndani ya kanisa hili, tenda miujiza Baba ndani ya madhabahu hii. Wewe waweza mfalme, wewe waweza mfalme. Ondoa kisirani ndani ya kanisa hili, ondoa vikwazo ndani ya kanisa hili, zingira kanisa hili na damu ya Yesu. Wewe unaweza mtakatifu, wewe unainua Bwana, inua kanisa hili, ifisha na damu ya Yesu Kristo, izingire, wewe unaweza, utende makuu mfalme, uinue kila mmoja mahali hapa Baba, wajua kwamba yametendeka yameuweka,
Jehova, nimekuwa na mwaka wa kilio, ninapovuka mwaka Mungu wangu nitangulie. Jehova, nikuinulia Jehova, niinulia malaika wako Mungu wangu. Nimekuwa na mwaka wa kilio, nimekuwa mwaka wa kuhangaika. Jehova, nimekuwa na mwaka wa kukosa
Madhabahu haya,
wewe uko na
Jehova,
tetea kanisa
uwezo,
mwaka yangu
lako,
simamisha watu wako wenu
nitangulie.
tetea madhabahu haya,
Baba, tenda makubwa unaweza, tenda makubwa unaweza, hakuna mwingine kama wewe.
Jehova, nitangulie Baba, nimekuwa mwaka wa kulala chini. Baba yangu, nimekuwa na mwaka wa kulala chini.
Wewe ni Alfa na Omega. Inua Bwana, tenda mema Jehova.
Jehova, nimekuwa na mwaka wa kufungwa Baba. Tangulia Mungu wangu, nitangulie Jehova, nifungue Mungu
Asante Bwana, asante Mtakatifu.
Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Bwana unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza,
wangu, ninapovuka Mungu Jehova, wacha niwe na mwaka wa furaha, wacha niwe na mwaka wa uponyaji Jehova. Nimekaa mwaka Baba kwa Jehova, nimekaa mwaka kwa kijana miezi 11 Mungu wangu, Mungu wangu nitangulie, ninapofika
Ndiyo.
Yesu unaweza, Bwana unaweza, oh unaweza, oh unaweza, Yesu unaweza, Bwana unaweza, Yesu unaweza.
wakati wako Jehova, nitangulie Jehova. Mungu wangu nimelia Mungu, nimemeza dawa Jehova, Mungu wangu nimemeza dawa, Mungu wangu nitangulie, funga vidonda
Chako, tetea madhabahu haya, tetea kanisa hili, tetea madhabahu haya, tetea kanisa hili.
Niondolee kilio. Oh Yesu Mungu, Mungu wangu nimelia Jehova. Baba yangu nitangulie.
Bwana unaweza, oh, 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 unaweza.
Mungu wangu nitangulie Jehova. Nimekuwa mtu wa kulala chini. Nimelala chini miezi 11. Jehova, usiruhusu mwezi wa kwanza nisione jioni. Mungu wangu usiniruhusu Jehova. Nilipona vidonda Januari Jehova. Mungu wangu, wenzangu wamepona.
Oh Yesu, Mungu wangu, sifa zikakurudie, sifa zikakurudie, sifa zikakurudie, sifa zikakurudie, sifa zikakurudie, sifa zikakurudie.
Baba yangu nimekaa miezi 11. Mungu wangu nitangulie. Jehova, nitumie malaika wa uponyaji. Jehova, nitangulie Mungu wangu. Nitumie malaika wa uponyaji.
Mungu wa ukweli, sifa unatosha Baba, unatosha ribasika, unatosha Jehova Nisi.
Ninapokuomba tu, ninapovuka mwaka Jehova. Mungu wangu, ninapovuka mwaka, wacha niwe na furaha Jehova. Niondolee kilio Jehova.
Vikao vya Kora Baba ukavinyamazisha, vikao vya Bwana ukaviangusha katika jina la Yesu.
Niondolee huzuni Mungu wangu. Nimekuwa kwa kitanda miezi 11. Jehova, nimekuwa kwa miguu kwa miezi 11.
Bwana umenisema Bwana niwe Nyasaye, niwe Nyasaye, niwe Nyasaye, witule mioyo, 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 witule mioyo.
Mungu wangu, usiruhusu mwezi wa Januari nikaone Jehova. Jehova, tuma malaika wako wa uponyaji Jehova. Mungu wangu, kausha vidonda zangu Jehova. Mungu wangu, nikaushe vidonda Jehova. Nimekaa na vidonda kwa miezi 11 Jehova. Mungu wangu nitangulie. Tuma malaika wako watakatifu Jehova, wakagusa hizi vidonda zangu Mungu wangu.
Jehova Nyasaye.
Nimekuwa mtu wa kuongelewa, mbona
Oh.
Tunakuinua Yawe,
uponyi Jehova? Nimekosa majibu, nimekosa majibu Mungu wangu.
Oh! Unaweza Bwana, unaweza Yesu, unaweza Yesu, unaweza Baba, unaweza Yesu, katika jina la Yesu.
Mungu wangu niletee jibu tu. Mungu wangu niletee jibu Jehova. Baba yangu niletee jibu. Mungu wangu niletee jibu. Niletee jibu Jehova.
Mtetezi wa haki, mtetezi wa ukweli, mtetezi wa haki, mtetezi wa ukweli, mtetezi wa haki, katika jina la Yesu.
Mungu wangu usiruhusu mwaka uishe kama sijapona. Mungu wangu usiruhusu hii mwaka Jehova. Wacha Januari iwe mwaka yangu ya furaha. Wacha iwe mwaka yangu ya kuomba. Wacha iwe mwaka yangu ya ushuhuda Jehova. Januari wacha iwe mwezi wangu wa shuhuda Jehova. Mwezi wa kilio wacha ishe Disemba. Mwezi wa kumeza dawa wacha ishe Disemba Jehova. Nimemeza dawa miezi 11.
Tunakuinua Yesu, umeinuliwa.
Mungu wangu nitangulie. Jehova nitangulie.
Tunakuinua, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Jehova,
Mungu wangu nitangulie. Nitangulie Jehova. Nitangulie Mungu wangu. Tuma malaika wa uponyaji Jehova.
Mesia
Tuma malaika wako mtakatifu Mungu wangu.
umeinuliwa. Tunakuinua Baba, umeinuliwa.
Nimechoka kulala chini Jehova. Nimechoka kuitwa
oh
Tunakuinua,
majina Jehova.
Yesu umeinuliwa juu
umeinuliwa juu sana,
Baba, naitisha uponyaji tu Mungu wangu.
sana,
umeinuliwa juu, Jehova,
Mungu wangu, naomba tu uponyaji Jehova.
Jehova umeinuliwa juu,
umeinuliwa. Tunakuinua leo, umeinuliwa.
umeinuliwa juu,
Tunakuinua, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Jehova, umeinuliwa juu.
umeinuliwa juu sana, umeinuliwa juu, Mesia umeinuliwa juu. Nataka tuombe kwa sababu Mungu anaweza. Ombi langu mchana wa leo, habari ambayo iliyoletwa mbaya na Baba akaibadilisha ikawa ni habari njema. Walikaa chini vikosi na vikosi, wakikwambia kwamba usiingie, wakikwambia kwamba utakufa, wakikwambia kwamba huona tawe, lakini Baba akaleta habari akasema, ninakwambia utapona.
Yeba.
Wakasema ya kwamba umezeeka, wewe hautaolewa, lakini neno la Baba linasema ya kwamba kukachwa Joshua na Caleb waliyakanusha ile habari, wakasema ya kwamba bado kuna matumaini.
Yesu.
Nami nasema kuna matumaini, ndugu yangu, kuna matumaini Baba, kuna matumaini ndani ya kanisa, kuna matumaini ndani ya maisha, kuna matumaini.
Yeba. Yesu. Yeba. Yesu. Yesu.
Habari lazima iendelee, safari lazima iendelee, lazima iendelee, lazima iendelee, lazima iendelee.
Yes. Yesu. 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 Yesu.
Usikufe moyo. Kuna Joshua na Caleb Manu, kuna Joshua na Caleb baba. Ukaenda moyo tawe. Nyasaye ali mbele. Oh, Nyasaye ali mbele. Uraenda moyo mba mama, usikuwa na wasiwasi, maana Mungu yuko mbele. Haijalishi ukiangalia upande huu hakuna ndugu, ukiangalia hakuna dada, ukiangalia nyuma mama yupo, imelia hakuna baba. Nakuambia kuna matumaini. Kuna Joshua na Caleb ambao wanaenda kusimama.
Yesu. Yesu.
Kuna Joshua na Caleb ambao wamesimama.
Yesu.
Kuna matumaini, kuna matumaini.
Yesu. Yeba.
Hili ni Jina, heri ni jina, heri ni jina la Yesu. Nasema heri ni jina, heri ni jina, kweli heri ni jina la Yesu.
Baba, kwa utatu wewe ni Jehova.
Yesu.
Hii ni injili yako mfalme, ambao ulisema itaosha mioyo.
Yeah.
Haleluya.
Mfalme ajabu, mjoli wako ameileta kwa wakati ambao unafaa.
Yesu.
Baba, wacha ikatende kazi kwa mioyo hizi.
Asante.
Mfalme, wacha ikainue mioyo hizi.
Yesu.
Mahali palibondeka, Baba, injili hii iende ikazibe.
Hii mtakatifu,
Yesu.
Mahali palivunjika, injili hii iende ikajaze.
Yeah.
mtakatifu.
Baba, mahali paliharibika, injili hii iende itengeneze.
Yes, katika jina la Yesu.
Yesu.
Baba, wewe uko na uwezo ndani ya mioyo zetu.
Yo.
Yesu.
Baba, uko na uwezo ndani ya makanisa.
Yesu.
Mfalme, ulisema tukuite wewe uitike.
Oh,
Baba, ulisema tukutafute unapatikana.
Yes.
Baba,
Mfalme, ulisema tubishe utafungua.
Nabii
Yesu.
Mfalme, tunabisha kwako leo
Yeah.
Jehova.
ndani ya kanisa la Canaan, ndani ya madhabahu ya Canaan.
Yehova.
Oh,
Washirika hawa na waweka mikononi mwako.
Yesu.
yo,
Wewe unawajua kwa majina yao.
Yeah.
yo,
Wale ambao wako nje walete ndani ya kanisa,
Yesu.
Sante,
wale ambao wametoka warudishe ndani ya kanisa.
yo Yesu,
Yesu.
Wewe ulichagua viongozi, ukaleta wakina Yoshua, ukaleta wakina Rubeni, wakatenda kazi yako.
Asante. Yesu. Yes.
Jehova, Nabii,
Umeleta wafanyikazi mahali hapa Baba, wanataka kusimama na neno lako, wanataka kuhubiri injili mahali hapa, ili watu wako wakombolewe,
ndio Bwana, yo
Yesu.
Yesu,
ili watu wako wainuliwe, ili watu wako waone raha,
Yeah. Asante.
yo Yesu,
ili watu wako wabarikiwe.
Yesu.
takatifu, tena Baba,
Mfalme, tenda miujiza mahali hapa Baba, tenda miujiza mahali hapa.
Yeah.
tena Yesu, ndio
Wamama hawa wainuliwe,
Yeah.
Bwana, ndio Yesu,
walio wagonjwa wapone kupitia kwa injili hii,
Yeah. Yesu.
haleluya,
walio wadhaifu wainuliwe kupitia kwa maneno yako.
Yeah.
haleluya, ndio Bwana,
Wewe ni Jehova ambaye unaenda kutenda. Viongozi wa mahali hapa nawaombea,
Yeah.
ndio Yesu,
washirika mahali hapa nawaombea,
Yeah.
ndio Yesu,
watoto nawaombea.
Yeah.
ndio Yesu, ndio,
Tawala hii kanisa, tawala dhehebu hii ya nchi,
Yeah.
sante,
tawala kanisa la Canaan.
Yeah.
ndio Bwana,
Wewe ndio unajua mfalme kuingia na kuondoka.
Yesu.
Mkuu wa kanisa hili ambao ni chief, mfalme namweka mikononi mwako.
ndio Yesu, sante,
Asante.
Mama mahali alipo namweka mikononi mwako.
Yehova.
sante,
Wote ambao ni viongozi wa mahali hapa hawako hapa, na waweka mikononi mwako,
Asante.
sante,
uwarejeshe ndani ya kanisa,
Yeah.
ndio Bwana, ndio
uwalete ndani ya kanisa,
Yesu.
Yehova, ndio Yesu,
waungane na mchungaji ambaye ako mahali hapa, atende kazi mahali hapa.
Yeah. Yesu.
ndio Yesu, ndio Bwana,
Wewe ni Jehova, wewe ni Rabi, simama na kanisa hili.
Yesu.
ndio Yesu.
Asante.
Mabaya uondoe, mabaya ondoa, mabaya ondoa, mgawanyiko ondoa, vikwazo ondoa, masengenyo ondoa.
Yeah. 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 Yeah.
Simama na kanisa hili, wewe ni Bwana.
Mm.
Ukitenda nasema ni asante.
Yeah.
Kwa Yesu naomba na hata kuamini.
Amen.
Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tukae chini.